Ni Habari Kwanza.
Je, unajua kitu kuhusu hifadhi ya Kitulo? Sasa leo nataka nikufahamishe machache kati ya mengi ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi hii na historia yake. Msimulizi wa makala hii ni mimi Furahisha Nundu. Hifadhi ya Kitulo inapatikana mkoani Njombe na mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Awali ilijulikana kama Elton Plateau baada ya mvumbuzi Frederick Elton kupita eneo hili mnamo mwaka 1870. Mwaka 1960 shirika la chakula na kilimo FAO lilichukua eneo hili kwa ajili ya ukulima wa ngano na ufugaji wa kondoo. Baadaye likageuzwa kuwa shamba la ng'ombe ambalo lipo hadi hii leo. Kutokana na umuhimu wa eneo hili, wadau mbalimbali wa mazingira walipendekeza eneo hili litangazwe kuwa hifadhi ya taifa ili kulinda umaridadi wa maua na mimea adimu inayopatikana ndani ya eneo hili. Mwaka 2005 Kitulo ilitangazwa rasmi kuwa hifadhi ya taifa ikijumuisha sehemu ya eneo la shamba la mifugo, msitu wa Livingstone na bonde la Numbi kiasi cha kilomita za mraba 412.9 ndani ya mwinuko wa mita 2100 na 3000 juu kutoka usawa wa bahari. Hifadhi hii inasifika sana kwa kuwa na maua aina mbalimbali na zaidi ya aina 30 hupatikana Kitulo pekee na maeneo ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Pia ndilo eneo pekee Tanzania ambapo ndege aina tandawili machaka wana makazi mahali hapo. Wapo aina mbalimbali ya ndege kama vile mpasua mbegu mweusi, wengi hupenda kuita kipengere seed eater na wengineo. Jamii mpya ya nyani kipunji waligunduliwa mwaka 2003 katika hifadhi hiyo. Hifadhi hii ina uwanda wa tambarare, mabonde, vilima na maporomoko ya maji. Ndani ya msitu kuna miti aina ya sida yenye urefu wa zaidi ya mita 50 na inakadiriwa kuwa mirefu kuliko yote duniani. Kitulo inafikika kirahisi kwa gari, pikipiki na hata baiskeli kutoka wilayani Makete ni kilomita 25 tu kwa mwendo wa saa moja. Ukitokea Mbeya ni umbali wa kilomita 70 kutoka Mbeya mjini na ni mwendo wa masaa 2 mpaka masaa 2 na nusu. Kutoka mkoani Iringa mpaka mkoani Njombe wilayani Makete ni mwendo wa kilomita 289. Pia unaweza kufika ukitokea Zambia kupitia Tunduma au Malawi kupitia Karonga kwa barabara. Makao makuu ya hifadhi ya Kitulo yapo kata Matamba wilayani Makete. Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 442 sawa na maili 172. Imebarikiwa kuwa na vivutio vya kipekee sana yakiwemo maua yenye kuvutia na wengi hupenda kuipachika jina la bustani ya Mungu. Hifadhi hii imezungukwa na milima Livingstone, Kipengere, Poroto na nyika kubwa zenye miamba ya mawe na udongo wa aina mbalimbali. Inajulikana kwa mimea yake. Kuna aina nyingi za mimea kama udi, Gineams na Asteraceae, na baadhi ya mimea hii inapatikana kusini mwa Tanzania pekee. Zaidi ya hapo, kitu usichokijua Kitulo ni nyumbani kwa wanyama kama kipunji ambao ni nyani wa kipekee barani Afrika. Pia Kitulo ni nyumbani kwa aina nyingi za ndege ambazo zinapatikana Tanzania pekee. Hifadhini hapo wanapatikana ndege aina tandawili machaka wenye uwezo wa kuruka kutoka bara moja hadi jingine, na huu ndio msimu wake. Ndege hawa huzaliana kwa wingi wakiwa hifadhi ya Kitulo, na kuanzia hapo mwezi wa 12 huwa msimu wake kutoka Ulaya kuja hifadhini hapo mpaka msimu wa mvua unapoishia. Maua mbalimbali yanayopatikana hifadhini hapo yanaonekana kuwa kivutio kikubwa kwa watalii wanaotoka ndani na nje ya Tanzania. Maua haya yanapatikana kwenye nyika tofauti tofauti za hifadhi hiyo, hususan msimu huu wa masika. Ukifika hifadhini hapo utafikiri kama uko Ulaya, kumbe ni hapa hapa Tanzania. Uongozi wa Hifadhi ya Taifa TANAPA umeamua kuongeza idadi ya vivutio katika hifadhi hiyo baada ya kupeleka wanyama aina pundamilia zaidi ya 20 huku wanyama wengine kama swala, digidigi wakiwa ni kawaida sana kupatikana kwa wingi ndani ya hifadhi hiyo. Karibu Njombe, karibu Kitulo, karibu nyanda za juu kusini.